Tutakushirikisha mtazamaji ili tuweze kupata hisia zako. Je, daktari gushi ambaye alipatikana apewe mafunzo kisha aajiriwe? Unadhani daktari huyo anastahili kupewa mafunzo alafu aajiriwe? Unaweza kushiriki kupitia kwenye mtandao ule wa Twitter @KTNNews, @AliManzu pale, hashtag ni Dira ya Wiki. Alafu wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa zetu, bila shaka nitakupa matokeo yote ambayo tumekuuliza siku ya leo kuanzia pale mwendo wa saa 12 hadi sasa. Niko naye hapa afisa mkuu mtendaji wa bodi ile ya madaktari hapa nchini, na tumekuwa tukizungumza kuhusiana na swala hili, na hii ndio mada ambayo tutakayoijadili siku ya leo, na vile vile kwa kando kidogo tutaangazia baadhi ya mambo au matakwa kwa wale ambao wanahusika katika masala ya afya hapa nchini Kenya, ni mambo gani ambayo lazima wawe nayo. Karibu sana Daniel Yumbya kutoka katika bodi ile ya KMPDU.
Asante, asante.
Asante sana kwa kuweza.
Kenya Medical Practitioners and Dentists Board, not you.
Practitioners Practitioners Board, kumradhi, nimekosea hapo.
Yes.
Mwanzo kabisa hisia zako nataka kuzipata baada ya kusikia taarifa ya huyu bwana Ronald ambaye ni Ronald Mela, alikuwa ni daktari gushi.
Asanti kwa nafasi hii. Ningependa kusema kwamba kama board tumejitolea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za afya kutoka kwa madaktari ambao wamehitimu.
Ndio.
Si sawa kwa mtu yeyote awaye yule kusingizia kwamba hako na ujuzi na hajahitimu na ili haweze kupata nafasi ya kuhudumu kama muuguzi ama kama daktari, haistahili ama haikubaliki kamwe kwa yeyote kumguza mgonjwa kama hana cheti ambacho kinastahili. Huyu mjamaa ni kweli kabisa alipita mikononi mwa Wizara ya Afya, na ningependa kusema ya kwamba kuna mambo ya ndani ambayo hatuwezi kuzungumzia kwa sasa kwa sababu tayari amefikishwa mahakamani.
Kesi inaendelea. Ndio, ndio.
Walakini kwa sababu ni jambo la umuhimu kwa umma, ni vizuri kusema ya kwamba ni kweli alitoa makaratasi bandia kwa Wizara ya Afya. Hapo ndipo mambo yalipoanza, na alipotoa makaratasi bandia akatumwa kwetu kwamba amehitimu kutoka katika chuo cha Nairobi. Hivyo basi alipaswa kwenda ametumwa vizuri kwenda kuhudumu huko Homa Bay. I mean,
Kaunti ya Nandi.
sio Homa Bay, Kendu Bay, akatumwa Kendu Bay.
Alianzia Kendu Bay ndio akatumwa.
Ngoja kidogo, hapo ndo kuna shida.
Aha.
Akatumwa Kendu Bay kama intern kwa muda wa miezi 12.
Ndio, kweli.
Kile ambacho ningependa kujulisha hao wenye wanasisitiza kwamba yuwapaswa kupewa nafasi hawatibu ni kwamba madaktari wakuu katika Kendu Bay hawakumpitisha.
Aha.
Alifanya mafunzo na akaanguka.
Na akaanguka. Aha.
Makosa yaliyotokea huko Kendu Bay ni kwamba walimwandikia barua yeye mwenyewe bila kutupa kama bodi ya madaktari nakala, wakamwambia kwamba yuwahitaji kurudia upasuaji na sehemu ya uzalishaji. Hivyo basi wale wanasisitiza kwamba wangependa awazalishe, wangependa awafanyie upasuaji, ni yule mtu ambaye hakuwa hata amehitimu. Jambo lile lingine ni kwamba alipo toa makaratasi kwa wizara, kwa intergovernmental agency, wakamtuma Homa Bay, na yeye mjamaa akaelewa vizuri kwamba Kendu Bay iko karibu na Homa Bay, hivyo basi atanaswa. Hii leo nimepata mawasiliano, nilituma maafisa huko mashinani na nimepata habari kwamba yeye mwenyewe alijaribu vilivyo.
Ndio. Aha.
Hakutumwa Homa Bay mara ya kwanza, Nandi mara ya kwanza, alitumwa Homa Bay. Alafu alipotumwa Homa Bay akajaribu juu chini, serikali ya kaunti ya Nandi ikabadilisha hiyo barua yenye ilikuwa imemtuma huko kwao na ikabadilisha daktari mwingine mwenye alikuwa ametumwa huko, ikamtuma yeye mwenyewe Homa Bay, na huyu mjamaa akapewa nafasi huko Nandi.
Nandi.
Sasa maswali ni matatu. Si vizuri kutoa lawama kwa yeyote yule, kwa sababu wote ambao wanahusika Watapeana ripoti kwa polisi. Na ningependa kusema ya kwamba hata mimi nimeandikisha statement na mimi ni shahidi, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilitumia mbinu zangu kumleta Nairobi na nikamkamata kwa ofisi yangu. Kwa ofisi yangu mimi ni shahidi. Ushahidi wangu sitatoa hapa, nitatoa kotini. Walakini hao Nandi County Executive wako na jukumu wanapomwajiri, kwa sababu intern analipwa na Wizara ya Afya, serikali kuu.
Serikali kuu ndio.
Ukiwa medical officer wa health hulipwi na serikali kuu, unalipwa na serikali ya county. Swali ni serikali ya county itamuingiza daktari kwa payroll bila kumuuliza kitambulisho? Ngoja kidogo Manzu, usinikimbize. Bila kumuuliza nasema na vizuri.
Sikukimbizi, nataka endelea, endelea.
Itamuingiza kwa payroll bila kupata kitambulisho? Hapana. Itamuingiza kwa grade yote, hawe ni nurse, hawe ni clinical officer, hawe ni daktari, bila stakabadhi zinazothibitisha kwamba hako katika hicho kiwango?
Bila stakabadhi.
Hapana.
Haiwezekani.
Hivyo basi walivunja sheria. Wasipeleke lawama kwa serikali kuu. Lawama hipo na serikali kuu inachunguzwa na serikali ya kaunti inachunguzwa. Tutajua ni nani aliyefanya nini wakati fulani. Kuna mabarua kutoka kwa serikali ya kaunti yaliyomhamisha kutoka kaunti ya Homa Bay ikamrudisha kwa Nandi County na wakamweka kwa payroll. Niko na thibitisho kwamba alikuwa analipwa. Kwa hivyo ukimweka mfanyikazi wa serikali katika payroll ya serikali, kuna thibitisho kwamba huyu anastahili kulipwa. Manzu mwenyewe ukienda huko, je, useme mimi ni Manzu, nimetumwa hapa na serikali kuu, munilipe kama daktari, utawekwa kwa orodha?
Siweki bila stakabadhi.
Huwezi. Hivyo basi watueleze vizuri stakabadhi zake alizowapa ni gani na walifanya nini.
Vyema, Daniel, tushaelewa kwamba makosa yalianzia kwanza katika kaunti yenyewe, na ndio naja hapa na swali langu, kuna ushirikiano gani kati yenu nyinyi na usimamizi wa kaunti katika kuajiri wafanyikazi aina hii?
Uajiri wa madaktari unafanywa na serikali kuu na serikali ya kaunti. Serikali kuu inaajiri interns, intern yeyote, mwana daktari mwenye anasoma kwa miezi 12 ameajiriwa na serikali kuu. Hivyo basi serikali kuu ilimwajiri bandia, daktari bandia, na ikamtuma kwa kaunti kufanya internship. Halafu akajitoa hapo akaandika stakabadhi kwamba amekamilisha masomo. Kitambo ahame kutoka kwa kaunti kama intern aende kwa kaunti nyingine, hakupaswa kuhama kaunti yenyewe. Ile bodi yetu imefanya, imeanzisha internship training centers katika kila kaunti. Tunajaribu sana. Hivyo basi ukihitimu kutoka kwa kaunti fulani, mapendekezo yetu ni kwa Intergovernmental Agency na Wizara ya Afya. Hatuhusiki na postings kama board hata kidogo. Sisi kazi yetu, akimaliza internship huyu mjamaa alipaswa kusajiliwa na bodi yetu kama medical doctor, na hapo ndio alikuwa ameshindwa, na aliwakilisha stakabadhi ambazo zilikuwa bandia kwa ofisi yangu.
Gushi.
Zilipopatikana tumemsaka kwa miezi 3, anapigiwa simu yuasema yuko Australia, tunambembeleza, ilibidi tuweke timu ya kumbembeleza kuja Nairobi. Hakuja kwa kupenda kwake, tulikuwa tumemhitaji kwamba lete karatasi fulani, kuja usign form fulani ndio tuweze kukusajili. Hivyo basi huyu mjamaa angepata kusajiliwa na bodi yetu, angelipwa na county kama medical officer. Je, county inamlipa kama medical officer kutumia vyeti
Vyema.
zilizotoka wapi?
Vyema, tushapata kujua makosa yalitendeka wapi, lakini sisi tunataka kusikia uhusiano wenu. Bwana Meli ni mmoja tu ya mifano ambayo hapa nchini Kenya kuna baadhi ya watu wengine ambao wanafanya tabia hizi ambazo hazistahili katika jamii. Mumeweka mikakati gani kuwanasa watu kama hawa?
Asante Manzu. Jambo ambalo bodi yetu imefanya ni kwamba kwa website yetu tumeweka majina, nakala ya majina ya madaktari wote ambao tumesajili.
Ndio.
Hivyo basi unaenda kwa website ya Medical Board, alafu utaangalia daktari yeyote yule ambaye ungependa kuhakikisha yupo. Hivyo basi kaunti yeyote, ngoja kidogo Manzu, naelekea hapo.
Akienda anaweka jina la daktari ama kuna namba?
Jambo la kwanza ni jina. Weka hali Manzu, itakwambia hayuko. Hilo ni moja ya kwenda kwa website. Lakini tumeweka namba ambayo sasa mwananchi wa kawaida anaweza tuma ujumbe mfupi ikiwa na majina mawili, kwa sababu Madaktari wengi wanaweza kuwa wako na majina ambayo wanashare. Huwezi kuandika jina moja. Ukituma ujumbe kwa 20547, hiyo namba ukituma na jina, itakupa ujumbe kuhakikisha kwamba huyo ni daktari, jina yake itatokezea na registration namba yake, na ikuambie kama yeye ni specialist ama yeye ni general practitioner, na pia ikuonyeshe station yake anakofanya kazi.
Naomba urudilie hiyo namba kwa manufaa ya mtazamaji.
Hivyo basi, namba yenyewe 2547.
20547. Unaweka jina la yule daktari, majina mawili.
Majina mawili na unatuma.
Mtazamaji, nambari ni 20547, 20547. Unatuma majina mawili ya yule daktari unayemjua hapo mtaani ili kutaka kujua kama ni daktari ambaye amesajiliwa na bodi yenu. Endelea.
Asante.
Naam.
Jambo lile lingine ni kwamba tuna application ingine kwa wale watu wako na simu za kisasa. Kuanzia mwakani tutaweza kuanzisha iCare, inaitwa iCare application. Ukiweka iCare application, itaweza pia kukuonesha kliniki ama hospitali iliyo karibu nawe, pia ikupe daktari ambaye anasimamia hospitali hiyo. Hiyo application tayari iko kwa testing. It is iCare kwa simu zile ziko enabled, na unaweza pata kwamba itakuelekeza uelewe kwamba hospitali iliyo karibu kama imesajiliwa, na tumeunganisha na Wizara ya Afya ili tupate kliniki zote ambazo hata zile za chemist ambazo ziko na Pharmacy and Poisons Board.
Ndio.
Tumeunganisha pamoja. Kuanzia mwakani itakuwa ukituma hiyo application, ukituma jina ama ukiulizia swali, utaweza kuelewa mahali ulipo na hospitali ile ambayo inaweza ku iCare, iCare.
Application yenyewe inaitwa iCare. Inapatikana kwa sasa ama inaanza mwakani?
Iko inaendelea sasa hivi.
Iko inaendelea. Kumaanisha hivi sasa mwenye iCare akifanya hivyo atajua, atapata taarifa zote.
Testing. Ukiwa na simu hizi za kisasa ukifanya hivyo utapata.
Ndio.
Lakini kwa mwananchi wa kawaida ni hiyo namba ambayo utatuma ujumbe mfupi na uweze kujua ni daktari ama si daktari. Hivyo basi, hiyo itasaidia hata waajiri wote.
Asante. Naam.
Tunasema ya kwamba hii register ya madaktari ambayo tumeweka kwa website yetu ni register ambayo huwa tunabadilisha kila mwaka, kwa sababu daktari yako na jukumu ya kupata retention certificate ama practicing license ya kila mwaka. Mahospitali vivyo hivyo. Inamaanisha kwamba ifikapo Disemba tarehe 31, na nitawapa siku 5 tu, tarehe 5 Disemba mwaka wa 2017, tutatoa list ile iliyoko kwa sasa.
Ndio. Tarehe 5 Januari.
Kwa sasa list iliyoko iko na madaktari 6,559. Hao ndio madaktari ambao tayari wamekuwa retained. Out of madaktari 10,600 ambao tayari tumewaregister. Na wale madaktari wa meno ambao tayari tumesajili ni 1,200, walakini wale wako kwa hiyo register yangu ni 651.
Ndio. Sawa, kumalizia naomba umzungumzie mwananchi hapa kuhusiana na, unajua bado tuna matatizo ya madaktari gushi. Ni kipi cha kufanywa katika kuhakikisha pia wao wanashirikishwa katika kuwagundua watu hawa na kupeana ripoti kwenu?
Ningependa kuzungumzia kwanza waajiri.
Dakika 2 tu zimebakia.
Ningependa kuzungumzia waajiri. Ninaomba waajiri wenye mahospitali na madaktari wenye clinics zao za kibinafsi, ni vizuri wawe na badge, identification badge inayosema huyu ni daktari, huyu ni nurse, huyu ni clinical officer na huyu ni daktari kiwango gani, kama ni general practitioner na kama ni specialist. Hilo ni jukumu la mwajiri kuhakikisha kwamba wale ambao wanahudumu katika zahanati, katika hospitali wako na badge ambao zinawatambulisha. Jambo la pili ni jukumu la mwajiri kuhakikisha kwamba daktari ambaye anafanya katika hospitali yake ama ambaye amemwajiri ako kwa register ya madaktari ambayo tuko nayo kwa website. Kwa mwananchi wa kawaida ako na haki, kuna document tulitengeneza ya haki ya mgonjwa, patient rights.
Ndio.
Nitakuachia nakala hii, labda utawafundisha kwamba mgonjwa hako na haki ya kumjua kikamilifu mhudumu ambaye anampa huduma za afya.
Asante. Anamhudumia.
Hivyo basi hako na nafasi ya kumuuliza majina yake, ako na nafasi ya kumjua hata kiwango chake, na hako na nafasi pia ya kutuma ujumbe huo mfupi Kwa hiyo namba ili kuhakikisha kwamba amemjua huyu ni daktari ama si daktari.
Asante sana. Kumalizia, website yenu inaitwaje?
www.medicalboard.co.ke.
Asante sana Daniel Yumbya kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Nilikuwa nina mengi lakini umetuelezea utaratibu na pia tunaheshimu hii kesi bado inaendelea mahakamani, wewe ukiwa mmojawapo wa mashahidi bila shaka, lakini hili ni tatizo ambalo tulilonalo hususan katika mitaa ya mabanda. Watu wanajifanya madaktari na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku wanatoa huduma ambayo haistahili. Asante sana kwa kuweza kufika kuelezea Wakenya kuhusu mambo haya. Nambari ni 20547 mtazamaji, 20547. Ukiweka majina mawili ya daktari ambaye unayemfahamu, basi utaweza kugundua labda ni daktari ambaye amesajiliwa na bodi hii ama si daktari. Na baada ya hapo ukishagundua mambo kama hayo, hatua ni kwako wewe. Iwapo kama siye, basi kumchukulia hatua, unaita polisi na vitu kama hivyo, na anachukuliwa hatua. Isiwe kisa cha Daktari Meli yule ambaye alikuwa ni daktari gushi kutoka kaunti ya Nandi. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwendo wa saa 10 hadi sasa. Naomba tufanye tena panapo majaliwa yake Muumba. Popote ulipo, na kutakia wikendi njema. Kwa heri.